Ni zahanati ya kijiji cha Kiromba Chini, kata ya Kiromba, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, inayojengwa kwa nguvu za wananchi, huku mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota akiwachangia mifuko 200 ya saruji katika ujenzi huo. Wananchi hao wamemshukuru Mheshimiwa Chikota kwa msaada huo pamoja na kuiomba serikali waunge mkono ili kumalizia ujenzi huo, kwa kuwa kwa sasa wanapitia adha kutembea umbali wa kilomita 5 kwenda kituo cha afya Kiromba kufuata huduma hiyo. Faida Online TV, watu wa field, tumefika kwenye kijiji hicho kilichopo mpakani mwa nchi ya Tanzania na Msumbiji na kuzungumza na wananchi hao. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Kwa majina naitwa Salum Isa Mahiko, ni mkazi wa kijiji cha Kiromba Chini. Kikubwa ni kero la zahanati. Zahanati ni kero kubwa sana, tunapata shida sana. Tumejitahidi, tumefikia level ya ring beam, lakini bado hatua ile kutunyanyua ndio ni mtihani.
Mnapata shida kiasi gani kwa sasa kutafuta huduma hii ya afya?
Tunapata shida kiasi kubwa sana kwa sababu tunatembea umbali wa kilomita 5 kutoka hapo kijijini kwetu na kutafuta sehemu ambapo palipo kuna zahanati. Baba ni chafu, hali inakuwa ngumu, inafikia stage hata hawa nani mama wajawazito wanajifungulia tu njiani.
Mohamed Sababu Mkanepa, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji Kiromba Chini.
Tuambie.
Kuhusu ujenzi wa zahanati tumefikia hatua ya kozi 10, manake bado ni link dimu, na halmashauri imetuahidi tu watatuletea milioni 50, lakini mpaka sasa tunaona ni kimya na nguvu za wananchi zinaenda, bado wanasubiri milioni 50 ili kumalizia ujenzi wa zahanati.
Na nguvu ambayo mmeitumia ni ya wananchi pekee?
Ni wananchi pekee, na mheshimiwa mbunge alitia mifuko kama ni 200, lakini nguvu zote za wananchi.
Mheshimiwa Chikota, sio?
Mheshimiwa Chikota, naam.
Faida Online TV tumezungumza na Mheshimiwa Diwani Mtanashati wa kata Kiromba na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji Nanyamba Mheshimiwa Malik Hamis Majali kwa njia ya simu na kutoa ufafanuzi kuhusu jambo hilo.
Sisi kama halmashauri, kama serikali tunachukua mradi wa majengo ya zahanati yanapofikia hatua ya kozi 10 na kufunga ring.
Naam.
Tulichowashauri wananchi wa Kiromba Chini, tuliwaambia kwamba tumepokea ili eneo na tunaahidi kuwaletea milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha, lakini tunataka mkamilishe kwa ajili ya kufunga linta.
Naam. Ndio.
Mkishakamilisha kufunga linta, mtatuletea taarifa kwamba linta mmekamilisha ili tuweze kuleta hiyo pesa milioni 50.
Okay. Kwa maana kwamba ukikamilisha kwenye linta tayari pesa iko tayari.
Na tukishakamilisha kwenye linta pesa iko tayari. Mimi kama diwani wa kata ya Kiromba, lakini ndo makamu mwenyekiti wa halmashauri, fedha iko tayari na iko kwenye maandishi, na maana yake kwamba wakati wote watakapokamilisha wao watatuletea kwamba tumekamilisha, na baadaye sisi kama halmashauri tutaanza mchakato kupitia afisa mipango kwa ajili ya kukamilisha kupeleka hiyo pesa pale Kiromba Chini.
Naam.